Ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Mbeya. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Taasisi ya Tulia Trust chini ya mkurugenzi wake Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson wameanza ujenzi wa kumjengea nyumba Eliza Yongo Mwaifani, mkazi wa kata ya Ilolo, kata ya Ruanda jijini Mbeya, ambaye alikuwa akiishi kwenye mazingira magumu yeye na watoto wake 6.
Siku kadhaa zilizopita tulifika hapa nyumbani kuja kuona, lakini tulipita hata mitaa mingine ndani ya kata hii ya Ruanda, kwa maana ya kwamba kuja kuwatembelea na kuwaona wale ndugu zetu ambao wanaoishi kwenye mazingira magumu. Na baada ya kupita tukaona kwamba kwenye familia hii ndipo kwenye changamoto zaidi kuliko maeneo mengine. Na baada ya kulitambua hilo tukawasiliana na viongozi kwa maana ya kwamba ndani ya kata hii ambao tunawashukuru sana, wamekuwa wakitupa ushirikiano mara zote. Hakuna pahala ambapo tumekuja kufanya kazi tukakwama kufanikisha kazi ambayo tulitamani tuifanye ndani ya kata ya Ruanda. Sasa baada ya kulijua hilo tukafikisha ombi letu kwa mkurugenzi wa taasisi ya Tulia Trust ambaye ni Dr. Tulia, mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, kumweleza juu ya changamoto ambayo familia hii inapitia. Na moja kati ya changamoto ambazo tulizitambua ama kuzijua kwenye familia hii ni pamoja na watoto kukosa elimu, kwa maana kwamba kwenda shule kulingana na hali ya mazingira ya familia ilivyo. Baada ya kulitambua hilo, tukamwomba mwenyekiti wa serikali ya mtaa aweze kutusaidia kuzungumza na viongozi, kwa maana kwamba wakuu wa shule ama maafisa elimu kata, maafisa watendaji, kuona namna gani wanafunzi wanaweza wakarudi shule kwa sababu umri wao bado ni mdogo sana. Lakini ikaonekana pia changamoto kuwa ni sare za shule, na sisi tukaahidi kwamba tutaleta vifaa vya shule, kwa maana ya kwamba sare za shule pamoja na madaftari, ili sasa wanafunzi waanze kwenda shule. Na siku ya leo tutawakabidhi vifaa hivyo. Lakini swala la ujenzi wa nyumba, kwa maana ya kwamba ndani ya mkoa wa Mbeya tutaanza pia kufanya ujenzi kwenye eneo hili, kwa maana ya kwamba kuijengea familia hii nyumba ya kuishi. Na ujenzi huo utaanza mara moja siku ya leo, kwa maana ya kwamba kama ni msingi basi uanze leo, ambapo tunatamani kufika mwezi wa 5 mwanzoni kabisa, kwenye tarehe za mwanzoni kabisa, isizidi tarehe 10 tuwe ujenzi umemalizika. Na ikimpendeza Mwenyezi Mungu basi tarehe 11 ambayo itakuwa ni siku ya kilele cha mbio za Mbeya Tulia Marathon, basi mheshimiwa ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya Tulia Trust, mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, pamoja na safu atakayoongozana nayo waweze kuikabidhi familia nyumba hiyo. Kwa hiyo tuendelee kuwaomba wana Ruanda kuendelea kutupa ushirikiano. Tunaamini zipo kazi nyingi ambazo tutatakiwa kuzifanya, na kwa kutambua hilo tuendelee kuonyesha ushirikiano, tuendelee kupendana. Pale unapoona mwenzio ana changamoto, basi uwe sehemu ya kumpa faraja ama kumsaidia kwa kadri Mungu anavyokujalia.
Changamoto ya kipato duni kutoka kwa mama huyo Eliza kimechagiza watoto wake kukosa vifaa na mahitaji mbalimbali ya shule, ambapo taasisi ya Tulia Trust imewapatia ili watoto hao waweze kurejea shule, jambo ambalo viongozi na majirani mbalimbali wameliunga mkono na kuahidi kuendelea kushirikiana na taasisi hiyo.
Nina furaha kubwa sana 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 kwa jinsi ambavyo mheshimiwa mbunge wetu anayofanya, Dr. Tulia, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa mabunge duniani. Hili jambo ni la kwanza kabisa kwenye kata yangu ya Ruanda. Sina namna ya kumshukuru. Yaani kwa kweli na furaha ya ajabu siku ya leo. Nimefurahi mno kupindukia. Nikisema nimefurahi maana mnielewe kama nimefurahi kwa kweli ndugu zangu. Hali ya mazingira haya na nyie mmeyaona waandishi wa habari jinsi yalivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti wa mtaa wa Ilolo, nikushukuru pia kwa kuweza kuibainisha nyumba hii, kwa sababu bila wewe hao wenzetu wasingeweza kuona yote haya. Kwako pia nilete pongezi kwako pamoja na wananchi wote wa mtaa wa Ilolo kwa jinsi mlivyoona kwamba mwenzetu huyu katika mtaa wa Ilolo ana uhitaji. Mngeweza kuonyesha mahali pengine, lakini mkaona mahali hapa kwa kweli mahali ambapo yani huwezi ukaamini kama kuna mtu anaishi mahali kama hapa. Ndugu zangu, hili jambo si jambo jepesi. Ni watu wachache. Miaka mingapi alikuwepo wenzetu huko upande wa pili wamekaa miaka 10, lakini mambo kama haya hatukupata kuyaona. Kwa kweli ndugu zangu wana Ilolo, wana kata ya Ruanda, tumuombee mheshimiwa mbunge wetu Dr. Tulia katika haya anayofanya.
Zaidi nipende kushukuru Mungu Kwa taasisi ya Tulia Trust kuweza kufika ndani ya mtaa wa Ilolo tangia walipoanza huu mchakato wa kuja kuijengea hii familia nyumba hii.
Jamani, sisi hatuna mengi ya kuongea kama mtaa wa Ilolo. Mmetuheshimisha kuja kujenga nyumba kwenye familia hii ya ndugu yetu Eliza Yongo. Mungu awabariki, awape tena siku za kuishi ziwe nyingi. Tunaomba salamu hizi mtupelekee kwa mama yetu Tulia Ackson Mwansasu ambaye ni mbunge wetu wa Mbeya Jiji.
Pia tunamshukuru sana Dr. Tulia Ackson Mwansasu kwa jambo kubwa alilofanya kwenye kata yangu ya Ruanda. Wasaidizi Dr. Tulia, tunaomba mtufikishie salamu kwa dokta. Sisi kama wakazi wa kata ya Ruanda tumefurahi na tunaridhika na kazi anazozifanya dokta. Hivyo basi, ahadi kubwa si hatuna zaidi ya kumpa ushindi mwaka 2025.
Tunamshukuru sana Mungu. Mimi nasimamia maandiko yako katika Mathayo 5 mstari wa 9, yanasema heri wenye moyo safi maana watamuona Mungu. Huyu Tulia atamuona Mungu na wawakilishi wake mtamuona Mungu. Asante ngazi ya mtaa, tuko nao bega kwa bega kwa kila kitu. Ninachowapenda sana ngazi yetu ya mtaa, kuanzia matatizo tuko nao, kwenye raha tuko nao. Mungu awabariki sana.
Nawashukuruni sana kwa kufika mahali hapa. Namshukuru Tulia kwa kuja kunijengea nyumba pamoja na viongozi wangu ambaye ni mwenyekiti. Nashukuru sana. Mimi changamoto kubwa kwa sababu nimeishi kwenye mazingira magumu pamoja na familia. Maana nilikuwa mimi nafanya kazi za kufua nguo mwa watu ndipo nalisha watoto. Kwa hiyo kuwapeleka watoto shuleni ikawa nimeshindwa kwa vile napata kipato ni kidogo. Ninachopata ndio nalisha watoto tu basi. Nina watoto 6. Na baba wa watoto hayupo na hatoi support yoyote.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, like na comment kwenye channel yetu ili uendelee kupata habari zetu.